Watetezi wa haki za binadamu Tanzania wamefanya ziara katika kata za wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha kwa lengo la kujionea hali halisi ya kile kilichojiri mara baada ya zoezi la kuhamisha wakazi katika tarafa ya Ngorongoro sambamba na zoezi la umegaji wa ardhi katika tarafa ya Loliondo pamoja na Sare. Ziara hiyo iliyoongozwa na mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa ilianzia katika tarafa ya Ngorongoro ambapo wakazi wa eneo hilo wamezungumza kuhusiana na hali ya huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu na hata ujenzi wa makazi.
Kabla ya zoezi hili la watu kuhama kwa hiari kama serikali ilivyofungua mlango, tulikuwa tuko pamoja sana na mahusiano mema na uhifadhi, yani NCA. Lakini baada ya hilo zoezi kuja la kupunguza watu, tunaona kuna upweke fulani ulijitokeza. Mfano hai, tulikuwa tunashirikiana katika huduma zote, huduma ya afya, huduma ya maendeleo ya jamii, na imetusaidia sana kwa muda mrefu. Lakini kidogo inaonekana sasa imebadilika na hatupati feedback yoyote kwamba kwa nini maendeleo hayaendelei kama ilivyo kawaida, kama ujenzi wa shule, zile vibali havitolewi tena ya kujenga madarasa, watoto wengine wanakaa chini, hata kwa madawati kupata ni shida.
Imeleta migogoro mingi, watu wamehama, wake wamebaki, kwa hiyo imevunja ndoa nyingi za watu.
Zahanati yangu pale Sere ni ya muda mrefu, kwa hiyo nayo inavuja sana. Tumejaribu kuomba kupitisha mabati, nayo tumenyimwa.
Niombe mtandao wa haki za binadamu watusaidie kutukutanisha na serikali tupate namna ya mazungumzo.
Ziara hiyo ikahamia katika tarafa za Loliondo na Sare ambako sehemu ya ardhi imemegwa kwa ajili ya hifadhi ya pori la Poleret.
Naitwa Yohana Toroge, mwenyekiti wa kijiji cha Kiritalo. Tumepata madhara makubwa sana. Mifugo imekufa, imekufa kweli kweli. Imepelekea wananchi kuwa maskini kabisa.
Tuna uhaba mkubwa wa maji, tuna uhaba mkubwa wa ardhi ya malisho baada ya eneo lote kutengwa, kwa sababu eneo letu kubwa limetengwa kuwa sasa ni eneo la Pololeti kilomita 1500.
Mimi naitwa Dani Kalitura, mwenyekiti wa kitongoji cha Empopongi. Tumepata madhara ya kupigwa fine ng'ombe kwa kushikwa kwa hapo eneo. Tumepata hasara, tumepigwa fine kubwa sana, kila ng'ombe 100,000. Kuna watu saa hiyo hawana mifugo, saa hiyo watu wamekuwa maskini.
Kijijini kwetu hapa kuna watu wamekufa kwa ajili ya njaa. Ni neema tu ya Mungu kwamba mvua imekuja ikanyesha, tukafanikiwa kupata mboga inaitwa mnafu, ndio watu wengine wanakula, yani ndio chakula, bila kabisa kitu chochote kinachoitwa unga.
Serikali yetu, ninyi ni Watanzania wenzetu, ninyi ni Watanzania, tunaomba radhi, tunaomba radhi Watanzania wenzetu, mtuhurumie, muwahurumie wenzenu, muwahurumie jamani, tusiuane, tusiuane bila sababu, kwa sababu ya pesa. Tukae tuzungumze.
Operation kama operation zingine zote lazima ina madhara yake, lazima ina madhara. Watu walipata shida, waliumia, wengine walipata changamoto ya kutibiwa, wamama walipata shida, watoto walipata shida.
Sisi miradi ya maendeleo hatuyapati kwa sababu nafikiri sasa tumekuwa na changamoto nyingi ambayo hata mashirika na makampuni mengi yameiogopa kwa sababu sisi sio watu wa amani. Kwa hiyo hata kukaa na kujadili miradi ya maendeleo kwa wadau mbalimbali hatuna nia hiyo, na ndio maana unakuta sehemu zingine watoto wanarudi manyumbani.
Kuna watu wamekufa kwa njaa, wamekufa kabisa, wamama wamezikwa kwa njaa hapa na watoto wao hawaja, kutokana na tatizo hilo la hawakuweza kumudu tena maisha baada ya mifugo kufa wao wote. Na pia imetokea watu wengi wamekuwa fukara kwa sababu watu wengi walikuwa na mifugo na mifugo nyingi imekufa.
Baada ya kukamilisha ziara katika vijiji hivyo, mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa akaelezea kile kilichowasukuma kufanya ziara hiyo na hatua inayofuata.
Ziara yetu hii kwa ujumla imelenga kubaini changamoto hizo, lakini kikubwa kuona ni kwa namna gani hizi changamoto zinapata utatuzi wa haraka na namna ambayo inaweza kusaidia serikali na wananchi wake wakaweza kuangalia namna gani wanaishi katika maeneo haya wakiwa na ujirani mwema.
Kabla ya watetezi hao kuelekea kwa mkuu wa mkoa, walipita katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro na kuelezea hoja zao. Baada ya hapo, safari ni kuelekea katika jiji la Arusha katika ofisi za mkuu wa mkoa huo. Watetezi hao wa haki za binadamu wakapata nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa huo.
Kimsingi ziara yetu ilikuwa inalenga kukusanya fakti au taarifa mbalimbali zinazohusu changamoto za wananchi, kwa maana ya katika section zote, changamoto za elimu, changamoto za ardhi, changamoto za mifugo na changamoto za maisha halisi tu, uhalisia na namna wananchi wanavyoishi, lakini pia kufuatia changamoto ambazo wananchi wamepata kwa za utoaji wa ardhi, lakini pia na kusitishwa kwa miradi za maendeleo kwa wananchi. Tumeweza kupata data zote na fakti zote na taarifa za ukweli kuliko zile ambazo tumekuwa tukisikia. Tumeweza kujionea wenyewe changamoto ambazo zipo na taarifa za ukweli kutoka kwa wananchi.
Awali ya yote tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao wametoa ushirikiano toka tunaanza ziara yetu katika wilaya ya Ngorongoro, kuanzia viongozi wa jamii, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, pamoja na wazee wa kimila, lakini pia viongozi wa serikali kwa kuweza kupokea mapendekezo yetu ya dharura, kwa sababu kuna mapendekezo ambayo tusingeweza kusubiri taarifa ikamilike kwa sababu ya udharura. Tunashukuru kabisa kwamba yamepokelewa pamoja na hoja zetu ambazo zinahitaji ufafanuzi, zote kwa pamoja tumeweza kuziwasilisha na tunaamini kabisa tutaweza kupata ufafanuzi huo kabla ya kuweza kukamilisha taarifa yetu. Kimsingi katika wilaya ya Ngorongoro tumeona kuna mambo ambayo yanahitaji maamuzi ya dharura ambayo kwa mfano swala la huduma za jamii katika tarafa ya Ngorongoro ni jambo la msingi sana, lakini pia swala la linaloendelea katika eneo la Loliondo la ukamataji wa mifugo tumekuta ni changamoto kubwa sana kwa sababu mifugo mingi sana imeweza kukamatwa na kuingia hifadhini, na wananchi wote katika kata zile 8 wameweza kulipa fedha nyingi sana, takriban zaidi ya bilioni 3, na kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sisi tumekiona kwamba kinahitaji udharura kwa ajili ya kuzuia ili swala la ukamataji na ulipaji wa faini kubwa kubwa kwa wananchi, kwa sababu zinakwenda kuweka katika umaskini mkubwa. Tunaamini kabisa kwamba ziara yetu itazaa matunda makubwa na itafungua milango ya majadiliano baina ya serikali na wananchi kuhakikisha kwamba changamoto zinazojitokeza baada ya mazoezi haya kuendelea, kwa mfano uhamishaji wa watu au ukataji wa ile eneo la 1500, basi changamoto hizo zote zitaweza kufanyiwa kazi. Lakini tunashauri viongozi wetu waende, wakubwa wakuu waende wakaongee na wananchi wakaone, ili changamoto zinazojitokeza ziweze kupatiwa ufumbuzi haraka na wananchi wale wasiendelee kuumia kutokana na hali tuliyoiona. Wale wananchi wanahitaji maamuzi ya haraka, wanahitaji majadiliano ya haraka kwa ajili ya kuweza kutatua zile changamoto zilizojitokeza.
Ziara hiyo ilianza tarehe 5 Mei mwaka 2023 na kuhitimika tarehe 12 Mei mwaka 2023, ikijumuisha kata 11 za tarafa Ngorongoro na baadhi ya kata za tarafa ya Loliondo na Sare zilizomegwa ardhi yake kwa ajili ya hifadhi ya pori la Poleret. Hii ni Watetezi TV.